Iyo bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mimi natumai uko poa kabisa na unakuja this time kuweza kuungana. Lengo kubwa ni kuweza kukupa taarifa na wewe kuweza kuzipokea taarifa ambazo zinakuwa ziko well direct, taarifa ambazo ziko well trace, nikiwa zinamaanisha taarifa ambazo ziko poa kinoma noma na ziko katika unyoofu wake. Bana, moja ya story ambayo iko on air, story ambayo inazidi kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Konde Boy kutokea pale Konde Gang. So bana, Harmonize amesumbua sana kwenye mitandao ya kijamii kwa weekend hii hapa. Amekuwa akiziteka sana peji mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzia masuala mazima ya burudani. Nini ambacho Harmonize aliamua kuishi nacho? Harmonize bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti video moja akiwa na bidada ya bana. So what's happened there? Ilikuwa ni issue ambayo imeendelea kuchukua sana sura mpya kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakaanza kumtagi who that, ni nani yule pale ambaye atakuwa amehusishwa kwenye ile video. Wengi walikuwa wakimtaja Kajala, wengine wakamtaja Posh, wengine wakamtaja Abby Chams. Lakini wengine wakaja zaidi kwa kutaja vipengele tofauti tofauti ambavyo vinaenda kuwathibitishia kile kitu ambacho unakuwa unaongea. So this time around bana, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumpost Abby Chams na kuweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka in this way. Inakuja kudhihirisha ukweli ambao Harmonize alikuwa anaoficha. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, "I know everybody told you this is bad boy. It's just wanna do, yes, wanna do, yes, marry you and make you my wife la." So akiwa amepost hiyo picha, lakini akaambatanisha na kusema kuwa watu wengi najua watakuwa wameshakwambia kwamba mimi ni bad boy, so usiwasikilize ya bana, nitafanya kila kitu kwa ajili yako na I will marry you. So Harmonize amesema hiyo before kabisa post yake ya kwanza. Harmonize aliweza kusema kwamba this time around anataka kuwa na mtoto ambaye atakuwa jina lake atamuita Furaha. By then akaja kupost video yake akiwa na huyu Women's ambaye wengi wakiwa wakimtaka naye tofauti, lakini akaja kupost tena akasema kwamba sio kwamba shida ni big nyash, lakini the just mind ndio kitu pekee ambacho Harmonize kuweza kukizungumza, lakini wengi wakiwa wakiambatanisha na muonekano ambaye Harmonize amekuwa nao sasa hivi unatokana na Abby Chams, kwa sababu the way before alisha kufunguka Abby Chams anapenda muonekano wa seki, so huenda Harmonize ameamua kufuata ule mtindo fulani hivi wa nywele ili kuweza kuendana na mwanadada, au sio bana? Ni moja ya issue ambayo sasa hivi inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii na inaendelea kuchukua headline kinoma noma. Naitwa Chris JR, endelea kuwa na mimi mpaka the time ambayo utaanguka na taarifa zingine za burudani.